Sasa katika yote ambayo Shalom ameyazungumza, lawama labda kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa benchi la ufundi, mtu ambaye ana deserve hizi lawama zote ni Fadlu Davids. Nilizungumza hata last week kwamba Fadlu anaondoka kwenye timu. Je, ameiacha Simba ikiwa bora au ikiwa mbovu? Hata kule kwenye Insta ipo, eh?
Kwa hiyo kule Simba unataka kusema kwamba Simba walienda Egypt na Fadlu walienda kutalii.
Ndio hicho ambacho nataka nikiseme. Kwamba ukiangalia hata Mwalimu Hemedi kasema kwamba kwa hali ambayo Simba wanayo inahitajika kazi ya ziada.
Eh?
Huyu ni mwalimu ambaye ana daraja kubwa, ni kama tu na Fadlu Davids. Kaona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, mifumo ambayo angalau mwalimu Fadlu alikuwa anaitumia, bila shaka kaelezwa na Selemani Matola, kaona kabisa hapana, Simba kwa namna ambavyo walivyotrain na mwalimu Fadlu huko nchini Misri hawawezi kufika mahala popote. Ndio maana hata alipokuja kuwa kwamba ni caretaker, kwamba anaichukua timu kwa muda kwamba kuelekea kwenye hii mechi, tulisema hawezi akaenda akaingiza mifumo yake, lazima ataenda katika aina ile ile ya uchezaji. Sasa katika ile ile aina ya uchezaji kaona mbona bado hakuna uwezo, na ndio maana akasema hata individual player, yani hata performance ya mchezaji mmoja mmoja bado ipo chini, maana yake hata fitness coach naye hajafanya kazi yake kwenye timu yake vile vile, bado timu haichezi as a team. Ndio maana jana anashangilia Hemedi, anaona moja moja, lakini tunatakiwa kushangilia kutokana na namna ambavyo timu ilivyotengenezwa. Kwa kama ulivyosema Kibe, inawezekana kule Misri hakuna ambacho kilifanyika na mwalimu Fadlu, labda mawazo yake yalikuwa mbali zaidi.